Naam, karibu tena kwenye matukio mwaka 2020 hii leo. Mama Ida Odinga anazungumza na Mashirima Kapombe kuhusu matukio maishani mwake kama mke wa kinara wa ODM Raila Odinga na jinsi pandashuka za kisiasa nchini na masuala ya kibinafsi zimepamba maisha yake mwaka huu.
Karibu. Marahaba.
Mama Ida Odinga anatukaribisha kwake kwa chai. Mwaka huu umekuwa na changamoto si haba kwa familia yake.
We've lost friends and relatives to COVID, so it has not been a good year.
Alitimu umri wa miaka 70 mwaka huu na muuliza siri ya urembo ni ipi?
Of course, naishi maisha ya kawaida. Keep myself busy. And that's what it is.
Ndoa yake kwa kinara wa ODM inanisukuma kuuliza jinsi maisha yake yalivyo kama mke wake.
Life ni kawaida tu. To us, he's a father, he's a husband. He lives here.
Chakula anachokipenda yeye na mume wake ni samaki. Nguo anazovaa Raila kila siku huchaguliwa naye. Lakini ndoa yao imekuwa na pandashuka.
When my husband was in detention for approximately 10 years, life was not easy. I thank God I'd gone to school. And that made me stronger.
Kuvumilia kumekuwa kama ibada, zaidi anapolazimika kuasi majukumu yanayomfurahisha.
By the time I lost my job at Kenya High School, I was retired in public interest. And that time, it looks like the end had come. But later on, I realized that I could do other things. And since then, I've never looked back.
Mama Ida anacheka ninapomuuliza kama baba humdekeza.
He does. He does.
In what ways? What does he do?
Despite his heavy schedule, despite his busy schedule, he still creates time for the family.
What does he create time for you? What do you guys do on birthdays, anniversaries, Valentine's?
Me? Oh yeah, that's my right. You see, like my last birthday, my 70th birthday, I didn't know that we were going to have a party. And they organized these things. He organized with Winnie, our youngest daughter. And the morning I was just told, invite your friends, we are going to have a birthday party for you.
Lakini anasikitika akifikiria matukio ambapo siasa zimehatarisha maisha ya awapendao.
That was terrible. Do you know, in the car Baba was, he was there with Winnie, our youngest daughter. The car that was following immediately was Junior, our son. Had things really happened, I would have lost straight away 3 members of my family. It was done in a bad way, in a primitive way, and I hope such a thing does not happen to us again or to anybody in this country. We can't behave like that.
Hata hivyo, ananieleza kuwa yaliyopita si ndwele.
Despite all these things, the Odingas and the Kenyattas have never been enemies. We've been together for a long time, and we've always been friends. The Odingas and the Kenyattas have never been enemies.